Teka, karibu sana. Tuanze na taarifa ya tanzia ambayo imegonga vichwa vya habari kutwa nzima leo hii. Jina langu ni Suleiman Yeri. Maafisa wa polisi wanachunguza kifo cha kutatanisha cha mwanamke ambaye mwili wake umepatikana ndani ya chumba cha kukodi maarufu Airbnb katika eneo la TRM Drive mtaani Roysambu katika eneo bunge la Kasarani. Mwili wa mwanamke huyo umepatikana ukiwa umekatwa katwa vipande vipande na kufungwa katika karatasi bila kichwa. Kwa mujibu wa msimamizi wa nyumba hiyo, mwanaume aliyekodi chumba hicho jana saa 9 alasiri alirejesha ufunguo mapema leo kisha akaondoka. Meneja Rispa Muthoni anasema walipiga ripoti kwa polisi baada ya mlinzi kupata damu kwenye ghorofa, na walipochunguza walipata damu nyingi katika chumba hicho kisha wakapiga ripoti kwa polisi. Tayari polisi wamechukua video za CCTV kutoka eneo la tukio ambayo itasaidia katika uchunguzi. Mkuu wa idara ya upelelezi katika eneo la Kasarani, Jimmy Kimari, amewaonya wamiliki wa nyumba hizo za Airbnb wasio na kamera za CCTV, akisema msako mkali utaanzishwa kukabili visa kama cha leo. Polisi wamesema mshukiwa ambaye yuko mafichoni hajatambuliwa wala kiini cha mauaji yenyewe. Kisa hiki kinajiri wiki chache tu baada ya mshukiwa John Matara kukamatwa kwa madai ya kumuua Starlet Wahu katika mazingira sawa na hayo katika mtaa wa South B. Taarifa hii tutakuletea baadaye kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi. Tusonge mbele. Ubabe wa kisiasa.